Hii tuko na Mheshimiwa Kasalali ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, lakini pia yeye ni diwani wa kata ya Lyoma wilayani Kwimba katika mkoa wa Mwanza. Kikubwa tunachokiongelea kwa siku ya leo ni wito wa CAG au CAG, mkaguzi mkuu wa serikali, kuitwa bungeni. Hii situation wewe unaielezea?
Hoja zake hizo alizozizungumza akiwa Marekani ni hoja ambazo angezizungumza akiwa nchini. Mimi naamini kwenye serikali hii ya awamu ya tano, mtu anapokuja na hoja ya kwamba yani kuna ubadhirifu au kuna matumizi mabaya ya pesa anayaleta serikalini au anayapeleka bungeni hayasimamiwi, inashindwa kuingia akilini. Wewe mwenyewe umeona, ni shahidi kwenye serikali hii ya awamu ya tano, endapo unapata hati chafu ambazo hati chafu kwenye halmashauri mbalimbali na taasisi mbalimbali zinatoka kwa CAG. Halmashauri na taasisi zote ambazo zimepata hati chafu, yani wa viongozi wake au wakurugenzi wake au wasimamizi wake wamekutana na rungu la serikali ya awamu ya tano. Umeona Ujiji, umeona halmashauri mbalimbali za katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo zimepata hati chafu, wamekutana na rungu la serikali. Sasa yeye sijui anazungumza nini, yani unashindwa kuelewa kwamba kuna nini ambacho cha muhimu sana ambacho kilitakiwa kikazungumziwe Marekani. Unashindwa sasa kutofautisha yeye na wale wapiga zumari, wale ambao wamewekeza katika kuikwamisha serikali.
Kosa hapa tunaliona ni lipi
Makosa ya haraka haraka mimi naona makosa matatu. Kosa la kwanza, CAG amejivika kazi ya usemaji wa nchi hii, wakati yeye sio msemaji wa nchi hii. Amekwenda nje akaanza kuwa msemaji wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na akizungumzia muhimili muhimu sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tena akizungumzia mapungufu yake. Lakini kosa lingine la CAG la pili ni kutokutambua au kutokutekeleza wajibu wake ipasavyo, kwa sababu CAG kumbe anafahamu mambo mengi ambayo anaona yeye yana shida kwenye muhimili wa bunge.
ambalo ni la pili,
Kwa mambo hayo ambayo anayafahamu, kama angetekeleza majukumu yake na kuyapeleka kwenye muhimili huo, akaenda akayazungumza katika nia ya kujenga na kusaidia taifa hili kama ilivyo jukumu lake kama CAG, hiyo ingesaidia zaidi kuliko alivyokwenda kusema muhimili ule nje.
na kama ule muhimili kweli ulikuwa hautekelezi yale anayoyapeleka, unahisi kuna hatua gani ambazo yeye itakiwa azichukue?
Vizuri. Mimi nafikiri hatua nzuri ya kizalendo kabisa na ya kistaarabu ni kujiuzuru, sio kwenda Marekani na kuzungumza ule muhimili, kwa sababu sasa labda amefanya njia zote ameshindwa, sisi anajiuzuru, ndio kuwajibika. Au ni kwenda Marekani kwenda kusema. Mimi naona hiyo ni kosa kubwa. Na kosa lingine la tatu ni kitendo cha CAG kwenda Marekani na kuwaambia watu, kuiambia dunia kwamba huko anakotoka Tanzania kuna muhimili wa bunge ambao ni dhaifu.
Ambalo la tatu ya
Kuna muhimili wa bunge ambao ni dhaifu, ina maana hausimamii serikali ipasavyo, hausimamii nchi ipasavyo. Ina maana anawaambia wale kwa lugha rahisi ni kwamba acheni kushirikiana na serikali ya Tanzania, kwa sababu hata mkipeleka mashirikiano labda ya misaada na mikopo mbalimbali, kule kuna muhimili dhaifu ambao hauwezi kusimamia. Kwa hiyo acheni mpaka hapo, mimi CAG nitakapokuja kusema ule muhimili sio dhaifu. Kuja hapa nchini ina maana ndio
Tuje kwenye hoja. Sisi tulikopo ndani ya nchi, uimara wa bunge letu, huo upande mwingine mimi sijataka kuongelea uimara wa bunge letu kiasi kwamba sasa CAG angeuongelea ni upi?
Bunge letu ambalo kwanza mimi sisemi kwamba CAG kazi yake ni kuongelea uimara wa bunge. CAG ni mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali, anatakiwa akagua, apeleke ripoti bungeni, watu wafanyie kazi, na ripoti zake zimekuwa zikifanyiwa kazi. Bunge letu mimi nashindwa kuelewa udhaifu aliouzungumza, ingawaje yeye naye ni binadamu, inawezekana katika mawazo yake. Bunge hili ni bunge ambalo lilipoingia tu madarakani, ile sherehe ya bunge waliweza kupunguza matumizi, wakaacha kusherekea kwa mbwembwe na anasa, wakachukua
Zile za kupongezana baada ya kuapishwa.
zile pesa zao wakapeleka Muhimbili, wakanunua vitanda 300. Hao wewe unawaita hao watu dhaifu. Udhaifu upi? Bunge hili ambalo mwaka 2017 nadhani 17 waliminya matumizi yao, wakapata shilingi salio la bilioni 6.
Bilioni 6 wakapeleka serikalini ambayo imepelekwa kwenye huduma za afya na sehemu mbalimbali. Bunge hili ni bunge ambalo leo tunazungumzia sheria rafiki ya madini. Tumeanza kulinda rasilimali zetu kama madini kwa sheria nzuri ambazo zimepitishwa na bunge hili.
Sheria, katiba inaonyesha kama hakuna kwa wanaoitafsiri vizuri wanasema hakuna kipengele ambacho kinaonyesha CAG anawajibika kwenye kamati yoyote ya kwenda kuhojiwa. Tumeona Mheshimiwa Spika naye akasema kwamba kanuni za bunge zinamruhusu yeye kumhoji mtu yoyote. Hili pia wewe unalizungumziaje?
Profesa Mussa Assad kama binadamu, kama mtu ambaye amejisikia kwa raha zake na starehe zake kwenda kulisema bunge letu kule, ana wajibu wote wa kuitwa na kuhojiwa na bunge, kwa sababu haiwezekani watu, kwa sababu ana cheo cha CAG, aruhusiwe at an individual capacity aende aanze kulizungumzia bunge letu huko nje anavyotaka. Kwa hiyo kule nje hakuna ofisi ya CAG.
Kwa hiyo hakuna ofisi.
Yule alikuwepo yeye Profesa Mussa Assad, sio CAG.
Kwa hiyo bunge hapa, bunge limemuita sio CAG.
Kwa sababu CAG siamini kama kazi yake ni kusema Marekani kwamba bunge ni dhaifu.
Okay.
CAG kazi yake ni kukagua mahesabu ya serikali na kuyapeleka bungeni. Huyo ndo CAG ambaye hawezi kuhojiwa na bunge. Lakini Profesa Mussa Assad ambaye kazi yake ni kuzungumza udhaifu wa bunge akiwa Marekani na kulituhumu, huyo ni mtu ambaye anatakiwa aende kwenye kamati ya bunge akahojiwe. Ya bunge akahojiwe.
Atakapohojiwa akikutwa na makosa tutarajie nini kwa mujibu?
Bunge linatoa ushauri, bunge linatoa kalipio, lina adhabu mbalimbali bunge linaweza kutoa. Kwa hiyo bunge kazi yake sio kusimamisha watu tu. Na hata kumshauri tu kwamba sasa hata ile unajua hata adhabu zinatofautiana. Hata ile kupiga kelele tu kwamba wewe umekwenda kwa mabeberu ukaenda kuzalilisha muhimili wa nchi yetu, wewe tayari kukupigia kelele tunayo ni adhabu.
Kwa hiyo sasa tumeona hili limetokea, lakini pia namna ya uitwaji wake wa kwenda kwenye hii kamati, watu wengine wanatafsiri kama ilikuwa ya kibabe kidogo, kwamba usipokuja pingu zitakufuata, utaletwa na askari na nini.
Kwani yeye tuhuma zake hazikuwa za kibabe. Kwa sababu yenu una respondi, una respondi kutokana na namna mtu alivyoanza. Huyu amelituhumu bunge kibabe. Amelituhumu bunge kibabe hadharani, kwa dharau, kwa kuikosea heshima nchi yetu.
Kujifunza sasa kwa watumishi wa umma na Watanzania ambao wanapata nafasi za kwenda nje na kufanyiwa mahojiano na vyombo vya kimataifa ni
Kwanza mimi nashauri Watanzania wengi wanaokwenda nje katika muktadha wa utendaji kama watumishi wa umma, wanatakiwa waepuke sana kuzungumzia taifa lao kwenye vyombo vya habari vya magharibi, kwa sababu na wasiwasi pia na uweledi wao katika kuweza kujibu maswali ya waandishi wa kule au namna ambavyo wanaweza kufikiria kama watumishi wa umma. Kuna watu ambao wamewekwa kwa ajili ya kuwa wasemaji wa nchi yetu. Ndio maana huwezi kusikia kiongozi wa serikali ya Marekani amekuja huku anazungumzia taifa lake. Akija huku atazungumzia mambo yaliyomleta, atazungumzia taifa, atazungumzia namna gani ana mambo yaliyomleta yana athari kwenye taifa alilokuja. Hawezi kuzungumza taifa lake huku akaanza kusema lakini sisi tunafanya hiki na nyie, lakini nchi yetu bwana ina shida sana kwenye muhimili fulani wa dola. Mimi nafikiri hii ni kitu unique. Yaani huyu mtu anatakiwa awekwe kwenye labda maajabu saba ya dunia au kwenye kile kitabu cha Guinness kwamba ni CAG wa kwanza kwenda nje akafika akaanza kuzungumzia vibaya taifa lake.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Kasalali, lakini pia nikushukuru sana wewe unayetazama Global TV. Na hapa ndo mwisho wa mahojiano haya. Like na comment kistaarabu. Mimi wananiita Korumba wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Bora ya mtoto wako. Karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako. Naitwa Catherine Kahabi. Kama balozi wa Javel G, kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.